Ili kuwa na mafanikio, wizara mtambuka zote ikiwemo Ofisi ya Rais TAMISEMI pamoja na Wizara ya Afya pamoja na ile ya Maendeleo ya Jamii, imarisheni ushirikiano katika utekelezaji wa afua lengwa. Tukifanya hilo tutakuwa tumefanikiwa sana. Lakini la pili, kuhusu rasilimali za miradi inayogusa sekta ya afya zitumike kwa uangalifu mkubwa na malengo yaliyowekwa yafikiwe. Watendaji wabadhirifu wasipewe nafasi, hasa katika kuhujumu mradi huu. Muhimu sana hilo. Huu mradi umefadhiliwa na marafiki zetu na nchi rafiki. Kwa sisi lazima tuhakikishe kwamba wale wote ambao wanashirikiana na katika kutekeleza mradi huu, tusiruhusu mtu yoyote ambaye anaweza kuhujumu zoezi hili. Kwa kumwacha afanye kazi hiyo, atakuwa ametuangusha. Kwa hiyo usimamizi wa karibu unahitajika. Tatu, viongozi wote wenye mamlaka, fuatilieni mara kwa mara utendaji wa mradi huu na hasa utekelezaji wake, ili kuhakikisha kwamba malengo ya mradi yanatekelezwa na yanaleta tija kwa jamii yetu. Nne, kwa mamlaka ya serikali za mitaa, toeni ushirikiano wote mtakaofanikisha utekelezaji wa mradi huu na uweze kutoa matokeo kwa mafanikio makubwa. Makatibu tawala mko hapa, waganga wakuu wa mikoa mko hapa, nyie ndio mko kwenye mamlaka zile za serikali za mitaa. Tuhakikishe kwamba mradi huu unaleta mafanikio chanya ili tuweze kupata tija. Lakini pia kila mmoja atambue kipaumbele cha serikali ni upatikanaji wa huduma za afya kwa mtu mmoja mmoja na jamii nzima. Hivyo basi tujitahidi hawa tunaowahudumia tuwafikie walipo, kuwapa elimu, tuwapokee wanapokuja kupata huduma, tuwasikilize matatizo yao na tuwahudumie ili waweze kupata huduma stahiki. Haya ndio malengo ya serikali yetu. Ni azma serikali ya awamu ya sita kuhakikisha kuwa Watanzania wanapata huduma bora za afya. Na kwa msingi huo basi serikali imeendelea kuweka kipaumbele katika sekta hii ya afya kwa kutekeleza mikakati tunayoipanga ya kuimarisha utoaji wa huduma za afya, na mojawapo ya vipaumbele ni mapambano dhidi ya VVU na UKIMWI. Ndugu wageni waalikwa, mtakumbuka kuwa mnamo tarehe 8 mwezi wa 6 mwaka jana 2021, Watanzania na dunia kwa ujumla walishuhudia tukio muhimu sana la kihistoria lililolenga katika mapambano dhidi ya VVU na UKIMWI nchini pamoja na magonjwa mengine ya mlipuko. Siku ambayo rais wetu mpendwa Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan alitoa tamko la makubaliano ya kisera katika mkutano wa wadau wa nchi na kuridhia maazimio mapya yaliyotoa mwelekeo wa mwitiko wa mapambano dhidi ya UKIMWI ili kufikia malengo ya kutokomeza UKIMWI kama janga la kidunia ifikapo mwaka 2030.
Ule mradi ambao wa US Boresha Afya ulikuwa wa dola za Marekani milioni 350, takribani fedha za Tanzania bilioni 814. Na kama alivyosema Balozi na Keti, tumepata matokeo mazuri katika kuboresha huduma za afya ya uzazi na mtoto, huduma za virusi vya ukimwi na ukimwi na mapambano dhidi ya malaria pamoja na kuimarisha mifumo ya afya. Na mradi huu pia ulisimamiwa na wadau hawa hawa ambao ni Jhpiego, Deloitte na EGPAF pamoja na sekretarieti za mikoa, halmashauri zetu chini ya usimamizi wa TAMISEMI pamoja na Wizara ya Afya. Kwa Mheshimiwa Waziri Mkuu, tunapiga hatua kwenye sekta ya afya kupitia fedha hizi ambazo tunazipata kutoka kwa serikali kutoka kwa watu wa Marekani.
Honorable Prime Minister, I'd like to express my sincere appreciation to the government of Tanzania for your continued partnership in implementing these critically important programs within the country. In Tanzania, the impact that our programs have had in improving health, promoting quality education, and reducing poverty is enormous. Together with the government and the people of Tanzania, we have improved the lives of millions of Tanzanians. Today represents yet another milestone in over 60 years of close partnership and collaboration between the United States and Tanzania.
We are proud of our work, which would not be possible without the steadfast and enduring partnership we have established with Tanzania.
Mheshimiwa Waziri Mkuu, kwa niaba ya Serikali ya Marekani la Maendeleo ya Kimataifa, ni heshima kubwa kuwa hapa leo katika uzinduzi wa programu ya Afya Yangu. USAID imekuwa mshirika wa karibu sana wa serikali ya Tanzania katika kuhakikisha Watanzania wote wanapata huduma bora za afya. Uzinduzi wa programu hii unaashiria hatua nyingine muhimu katika safari yetu ya pamoja kuboresha maisha ya Watanzania wote, hasa wanawake na vijana. USAID inathamini ushirikiano wetu wa muda mrefu kati ya serikali zetu na tuamini kwamba miradi yetu ya Afya Yangu italeta matokeo mazuri na ya muda mrefu kwa ajili ya maisha ya Watanzania